Tunakuletea matukio yote ya kimichezo.
You must mpaka kwenye tawi langu iko nini, ndio hivyo hivyo. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Wewe nani uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na
Yote kwa yote tuseme tu hivyo, utaelewa tu taratibu, lakini kwa ujumla mechi ya leo ni mzigo ulikuwa mkubwa, meli imeelemewa, imezama.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Kama binadamu na hasa kwa watu ambao tunamfahamu Wilfred Kidao ni moja kati ya watu ambao wanasikiliza na anapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba mpira wetu unasogea mbele kama mtendaji mkuu. So it feels bad ile gesture inapotolewa, lakini ile gesture ina msaada. To me haikuwa tu kumzomea Wilfred Kidao. Iliyokuwa inazomewa pale ilikuwa ni taasisi, shirikisho la soka nchini Tanzania TFF. Ukiona mtu anazomewa, isikilize sauti kwa upande wa pili, hauzomewi kwa bahati mbaya. Mimi ni shabiki mkubwa wa Real Madrid. Zinedine Zidane ni moja kati ya wachezaji vipenzi wa Real Madrid. Amewahi kuzomewa Estadio Santiago Bernabeu. Lakini baada ya zile kelele za kuzomewa Zidane, Zidane alikuwa anazijibu zile kelele kwa kufunga mabao kuisaidia Real Madrid kuweza kushinda mataji makubwa. Cristiano Ronaldo na ustari aliokuwa nao ameondoka kama mfungaji bora wa Real Madrid. Amewahi kuzomewa Estadio Santiago Bernabeu. Lakini Ronaldo anafahamu anapozomewa anaambiwa pigana, tunakutegemea, nenda kafanye kazi, timu yetu iweze kupata matokeo mazuri. Ronaldo ameiwezesha Real Madrid kushinda karibu kila kitu. Kwa hiyo kule kuzomea kwa wanachama wa Yanga kwenye sikio la pili kuna afya sana kwenye mahusiano kati ya Yanga na TFF. Tafsiri yangu mimi, TFF wanaambiwa mahali ambako tunadhani hamtutendei haki, nendeni mkatende haki. So to me haikuwa na ubaya. Of course it feels bad ukirushiwa maneno kama hayo mbele za watu, lakini kulikuwa kuna ujumbe ambao unapenyezwa na wao kama watu wanaouendesha mpira wa kwetu, kama wazazi wa mpira wa Tanzania, wakati wao wa kwenda kukaa chini kuona sehemu ambazo Yanga wanadhani wanaonewa kwa maksudi, waende wakazifanyie kazi, mahusiano yatarudi tu. Yaani wakianza kutenda haki na kuondoa hizo hisia za Yanga kuona kama wanaonewa, wala hakuna kitu chochote, hakuna ubaya wowote. Uhusiano wa shirikisho na Young Africans utarudi kama ilivyokuwa miaka yote.
Jeff, kwa kuongezea kwenye hilo.
Kuna vitu vingi vya kuangalia kwenye hii issue. Kwanza kabisa I believe sio mara ya kwanza mashabiki wa Yanga au wanachama wamemzomea mtu. There's a very good chance kwamba haitakuwa mara ya mwisho. Wamekuwa wanafanya hivyo, mashabiki huwa wanafanya hivyo. Mashabiki wa Simba tuliwahi kuwaona waliwahi kuvunja viti kwa sababu wakati we all know kwamba football ni mchezo ambao hata kama ukipata matokeo ambayo sio mazuri kwako unaelewa, kwa sababu kuna nafasi nyingine. Mpira huwa hauishi kwenye ile mechi ambayo umepoteza. Lakini baada ya kusema hivyo, mimi naelewa alichokisema Oscar, lakini kwanza kabisa siungi mkono mashabiki kumzomea Bwana Kidao kwa sababu sio sawa. Hata kama kumzomea, I don't think Kidao anastahili kuzomewa kwa sababu hajakosea lolote kwa watu wa Yanga. If anything, kama tunawalaumu TFF hata kwa issue za marefa, Yanga wamefaidika sana na maamuzi yasiyo sahihi kutoka kwa marefa. Kwa hivyo for me ni unafiki kumzomea mtu wa TFF. Lakini zaidi ya hapo kuna kitu kingine ambacho tunapaswa kukiangalia.
Mimi Jeff nakuelewa, lakini swali na maswali mawili kwa Jemedari. Swali la kwanza, Oscar wakati anazungumza alisema ile ni message nzuri ambayo kama utaisikia kwenye sikio la tatu kwamba inapeleka message kwamba TFF kama kuna sehemu kuna mapungufu afanyie kazi. Kabla hawajaanza kufikiria, ni kweli tunaamini TFF hii ina upendeleo kwa Simba, inawanyonya Yanga? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, swali la pili ambalo linakuja, Mbona lipo?
Au alipo? Mbona litafuta?
Mbona imekuwa ni tunakumbuka utawala uliopita ya viongozi waliopita, ilikuwa inaonekana wale watu walikuwa wanaionea Simba.
Wa malinzi.
Sasa hivi imekuja wanaionea, yani imekuwa kwamba ili zishe ama hii shida ishe, tunataka viongozi wa namna gani sisi?
Okay. Swali la kwanza simple tu. TFF haionei Yanga.
Hawaionei.
Simple. Wala waipendelei Simba.
Okay.
Sawa? Kilichopo ni dhana miongoni mwetu. Sawa sawa. Kwamba kuna watu wanaamini Kidao mchezaji wa zamani wa Simba, Karia mpenzi wa Simba, si wako kina Mgoi, yuko mzee Madadi mzee wangu, Wote wanasababishwa na Simba. Kwa hiyo wakiwa wengi hivyo, basi watu watashindwa kufanya kazi zao kwa weledi, watakwenda kwenye Simba. Na kama ambavyo nikikuelewa Sudi, wewe unachokisema ni kwamba malalamishi haya yaliyopo sasa kutoka Young Africa ndio haya haya yalikuwepo kutoka Simba wakati Jamali Malinzi aliyewahi kuwa katibu wa Yanga akiwa rais, Mwesigu aliyewahi kuwa katibu wa Yanga akiwa katibu mkuu, malalamishi yalikuwa hivi hivi.
Malinzi yuko madarakani. Mwesigwa
Sawa, kama tunakumbuka Haji Manara katika kulalamika kwake aliwahi kwenda siku moja kwenye press
na TV.
Na TV.
na TV kabisa.
Na VAR.
Unaona? Anaonyesha na akawataja makesi ya kina Ngoma, makesi ya kina Tambwe, akajaribu kuuaminisha umma kwamba
Inaaminika VAR ilianzia pale. Maana ile ilikuwa kabla ya VAR.
Alikuwa anachambua na mifano kwenye TV.
kwa hiyo akajaribu kuuaminisha umma kwamba Malinzi na kabineti yake wanaipendelea Young Africa wakiuma Simba, kitu ambacho hakikuwa cha kweli kabisa. Sawa sawa. Hata TFF hii siamini mimi, na sio kweli kama wanawapendelea Simba naona iuma Young Africa. Mimi nachotaka kukuambia Sudi, nimefanya kazi shirikisho. TFF hii ambayo mimi pia nimewahi kufanya nayo kazi kwa miaka miwili imesaidia sana Young Africa. Yanga katibu mkuu akiwa Omar Kaya walikwama Rwanda, pesa zilizotoka kuwatoa hotelini, yeye aliwekwa kama alishikiliwa hotelini bondi.
Yani aliyoko bondi yani.
Kidau Karia wametuma pesa ya TFF kumtoa yeye kwenye bondi ili walau Young Africa.
Kama jamaa zetu wanawekwa Pakistani.
Huyu huyu alikuwa anasomewa jana, huyu mwingine.
Yeye huyo katibu.
Yes, the same Kidau, sawa, wamefanya hivyo isipokuwa
Ngoja jemedari iweke sawa hiyo, maana yake kuna wanayanga hawajaisikia, ili waisikie vizuri labda.
Nasema Young Africa walikuwa wanacheza shirikisho na katika timu zilizokuwepo ilikuwa ni Rayon, kwenye Rayon Sport walikuwa na Yanga kucheza pale Rwanda, wakacheza mechi yao wakamaliza, wanadaiwa, timu haiwezi kuondoka.
Rayon Sports.
Katibu mkuu, kaimu katibu mkuu wakati ule Omar Kaya ndugu yangu, sio? Ikabidi Kaya abaki ili timu iweze kuondoka. Unawasiliana na nani? Unawasiliana na shirikisho, unapata tatizo moja kwa moja. Shirikisho hili hili likiwa chini ya katibu mkuu yeye huyu aliosomewa jana juzi, jana.
Jana.
Sawa?
Yeah.
Wakatafuta pesa wakatuma kule kwa minajili ya kwamba tutakuja kudaiana, hawa ni wenzetu, inabidi kwanza tuwaokoe kutoka kwenye kadhia waliokuwa nayo. Sio hiyo tu, kwa katibu mkuu aliondoka kabla ya huyu aliyoko sasa Patrick, sio Simon, mara kadhaa amekuwa akiomba au Yanga wamekuwa wakiomba assistance kutoka shirikisho kwenye mambo mengi ya kuwasiliana na mashirikisho mengine makubwa, kwa mfano CAF na FIFA na TFF wamekuwa wakiofa hivyo vitu.
Patrick Simon.
Hawatoki kusema huku nje kwa sababu kwanza ni sehemu ya wajibu wao kusaidia wanachama wao, sawa.
Ni mzazi. Ni wazazi.
Lakini mimi na sura nyingine ya kilichotokea jana, sawa, kitaasisi. Hizi ni taasisi mbili, sawa.
Ndio.
Taasisi yoyote ile, mtendaji mkuu wake ndiye mwenye jukumu la moja kwa moja. Tena kama taasisi za mpira ambazo mimi nazijua vizuri zimeandikwa kwenye katiba. Katibu mkuu wa TFF, katibu mkuu wa klabu ndiye mwenye jukumu la PR ya klabu. Kilichotokea jana, kwanza taasisi kwa taasisi sio nzuri. Sio nzuri kwa katibu mkuu wa TFF kwamba kumbe yeye ana watu ambao hawamwamini kabisa kwa kiasi kile. Young Africa wameonyesha hawaiamini TFF kwa 100%.
Kabisa.
Lakini si nzuri pia kwa katibu mkuu wa Young Africa kwamba kumbe watu wake wanajiaminisha vitu inawezekana ambavyo havipo. Kwa hiyo hawa makatibu kuu wawili hawakufanya kazi yao vizuri kwenye PR, kwa sababu Kidao angejua, anajua of course Young Africa walipo na wao walipaswa ku work out kwenye hizi haya mambo
Kabla ya
Kabla ya hiyo
ya
mkutano huko.
siku.
Yeah.
huko nyuma, kwa sababu ili jambo lilianza jana.
Muda mrefu.
Ili jambo sisi tunalijua, wao wanalijua, kila mpenda mpira wa nchi anajua kuna mahusiano mabaya kati ya TFF na Young Africa.
Waziri aliwaambia wakae, si walikaa wakamaliza.
Yes, mpaka anafika waziri huyu, waziri aliyeondoka, sawa, Mwakyembe, ameiacha mahusiano ya Yanga na TFF yakiwa mabaya, na Kidau anajua, Karia anajua, kamati ya utendaji wanajua, lakini pia katibu aliyeingia wa Young Africa, si unapokea ofisi, unapokea na mambo mengi ya huko nyuma, unaelekezwa bana, ilikuwa 1 2 3.
Ndio. Sawa. Yote, yeah.
Wewe kazi yako nini? Ni kutengeneza PR ya taasisi unayoisimamia, Kwa taasisi nyingine na kwa wananchi.
Sawa.
Umefanya kazi hiyo sawa sawa. Ukitaka kujua hawa wote wawili hawajafanya kazi yao sawa sawa. Ndio kile kilichotokea jana.
Sawa.
Haikuwa kitu kizuri kumzomea katibu mkuu wa TFF.
Ndio.
Lakini Yanga pia wasidhani kwamba kwa kuzomea vile wao wanajiona kwamba ndio wamefanya kitu cha maana kitaasisi. Ile haikuwa kitu kizuri.
Sawa.
Na hilo ambalo analisema Jemedari, ina maana walivyokuwa wanapita kutoa elimu kwa wanachama wao, nadhani hiyo pia wangeliweka.
Walitakiwa na hili nao waliweke, lingekuwa zuri zaidi.
Ndio ile kusoma alama za nyakati
Alama za nyakati.
Waambieni watu kwamba sisi hawa watu wanatusaidia
mapema
Sawa.
kwenye engo hii. Kwani kusaidiwa ni shida?
Wala sio dhambi. Oscar, nataka nilete kwako hili jambo. Kwako unadhani kwa haya ambayo tunayasema, utawala uliopita walalamikia watu wa Simba, utawala huu wanalalamikia watu wa Yanga. Tunataka tumalize hili jambo. Njia gani zitafanya ifikie kipindi tukae Yanga wajilaumu wenyewe kwa walichokosea, Simba wajilaumu kwa walichokosea, sio kupeleka TFF?
Kuna muujiza mmoja hivi ambao watu wengi sana wanaufikiria. Kwa nchi ya kwetu na tamaduni za kwetu, ni vigumu sana kumpata kiongozi ambaye ama hafungamani na Simba au Yanga. Kwa namna yoyote ile tutampata, atakuwa ni ama ana vinasaba na Simba au Yanga.
ama Yanga.
Tunahitaji kumpata tu mtu ambaye ni mwadilifu. Wakati mwingine tusimhukumu mtu kwa sababu ana vinasaba na Simba, kwa sababu yuko pale si kufanya kazi ya Simba. Simba anaifahamu ilipo. Angekuwa anataka kufanya kazi na Simba, angeenda pale Simba akagombea nafasi za uongozi na akaenda kuiongoza Simba. Tusianze kutengeneza hisia za kumhukumu mtu kwa sababu yeye ni mwanachama na shabiki wa Yanga, kwa sababu yuko TFF. Tukiondoa hii dhana tunaweza tukasogea mbele. Jemedari amesema vizuri sana. Moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikasaidia kuondoa huu mpasuko ni viongozi wa Yanga pia kutokukaa kimya, kusema maeneo ambayo wamepewa msaada kutoka TFF. Yaani kuna sehemu nyingi ambazo wamekwama wakapata msaada. Ngoja turudi kwenye hizi kesi ambazo zimetokea. Afisa habari wa Yanga alifungiwa, baadaye wakaja waka uplift ban. Makamu mwenyekiti wa Yanga alifungiwa, wamekuja waka uplift ban. Nilikuwa nazungumza hapa mara nyingi sana. Uongozi huu wa TFF wa Wallace Karia, moja kati ya kitu ambacho mimi nakilaumu sana na nakipigia kelele ni adhabu kuwa kubwa. Wanafungia sana watu miaka 10, 5, maisha. Kitu ambacho to me sioni kama kina mpango wote kusaidia mpira wetu. Lakini sisemi kwamba adhabu zisitolewe. Maoni yangu, unaona issue ya afisa habari wa Yanga, unaona issue ya makamu mwenyekiti wa Yanga. Hii watu wameamua kufanya tu hapa siasa. Kuziondoa hizi bani na nini, unajua ni siasa tu zimefanyika. Umeelewa? Ili kuharmonize na hawa watu. Lakini haitakiwi kwenda hivyo. Kiongozi akikosea anapaswa kuadhibiwa. Tu discuss tu juu ya kiwango cha adhabu anayopewa, kwa sababu hawa watu wanahitaji kuwa punished. Halafu on the spot akikosea unamtandika, lakini adhabu ziwe constructive. Viongozi wa Yanga wanapaswa kutoka hadharani waizungumze vitu ambavyo wana benefit, wanapata msaada, wanapata maelekezo kutoka kwenye TFF hii.
Oscar.
Wao wakieleza watu wao, inaweza ikasaidia kupunguza huu mpasuko.
Yes, Oscar, unajua umezungumza vizuri. Kuongezea tu, hakuna kusema kweli kama anachokisema Oscar. Ni aidha wewe utakuwa una nasaba na Simba au una nasaba na Young Africa. Hakuna kwenye nchi hii utakayempata ambaye hana nasaba ya hivyo. Lakini kilichopo ni kwamba jamani, ni hivi kilichotokea jana kwanza kwa washabiki wanachama wa Young
Yupo Maziku.
Wanachama.
Africa, taasisi kubwa kama ile. Kwangu mimi kama kawaida mimi naita ule ushamba.
Ushamba.
Ushamba tu.